Mtazamaji wa MSN Tanzania, hapa ni Nyerere Square katikati ya jiji la Dodoma, na watafuta mashabiki wa Young Africa ambao wao watatujalia namna ambavyo wamejiandaa na mechi ya leo. Kumbuka Young Africa yuko kibaruani Mauritania kuwakabili Al Hilal Omdurman. Hapa Ibenge, hapa Saidi Lamovich. Je, gusa achia twende kwa Ibenge itafanya kazi? Gusa achia twende kwa Ibenge, nifate twende mtaani.
Jina langu mimi ni Amos, mjukuu wa Mzee Sagoa.
Bana,
Sana.
naona umekula uzi kabisa.
Vibaya mno, tunaona kabisa kwanza hapa hivi.
Bana, ujasiri wa kula uzi leo umeutoa wapi? Hali ya kuwa mnacheza
Ujasiri wa kuvaa jezi yangu kwa siku ya leo ni kwa sababu yani nina uhakika leo kule Mauritania kule.
Mauritania,
Najua yani leo inji nzima itasimama. Yani inji nzima maana yake leo itazizima.
manake Yanga itazima kwa ushindi wa Yanga au kwa Yanga kufunga?
Wala sio tarajia leo watatarajia. Yanga leo anashinda blaza.
Lazima washinde.
Anashinda.
Gusa achia twende kwa Ibenge.
Twende kwao. Gusa achia.
Twende kwa Ibenge, sio kwa gusa achia twende kwa Ibenge.
Safi kabisa. Gusa achia twende kwa Ibenge.
Unahisi itafanya kazi kubwa leo?
Kwa mechi ya leo ni ngumu. Ni ngumu tena sana tu, ila kwa upande wa Yanga sisi kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo si Yanga hii hapa. Leo kikweli leo watataka ubaya. Yaani leo sisi yani tu leo iwe isiwe lazima tushinde kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Lazima mshinde.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini lazima leo Yanga tushinde.
Okay. Mnaweza mkawa mnashinda magoli mangapi? Maana kuna mwana Yanga na kuangalia hapa, nataka artist aone upweza wako. Magoli mangapi?
Kwa leo uongo zambi mimi ninavyohisi leo mbili.
Chuma mbili.
Mbili.
Nani kambani?
Kwanza kabisa magoli ya leo katika hizo juma mbili hizo hapo. Hapo Aziz Ki hawezi kukosekanika kwanza.
Chuma moja tena ya kutengwa sasa hivi.
Sio la kuuliza hilo. Chuma ya pili bila shaka leo Dube.
Prince Mpumelelo mwana mfalme anaingia kambani.
Safi kabisa. Leo ndani ndani. Gusa achia twende kwa Ibenge leo.
Tuondoke twende kwa Ibenge. Unadhani Ibenge ataweza kuwapa huo mwanya wa kufunga goli mbili, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo kwenye kundi lenu haijaruhusu magoli mengi?
Kwenye swala Ibenge leo kufungwa, yani leo sio rahisi kuwafunga, lakini hata pia wenyewe hawataki kufungwa, ila tu watalazimishwa. Yaani tu watalazimishwa. Wataka wasitake, leo tu watatusamehe kwa kweli.
Ikitokea Yanga amefungwa, nyewe kama wananchi mtaumia au mtasema tu ndio matokeo ya mpira?
Ni matokeo ya mpira pia kuumia, lazima tuumie.
Kwa sababu atakuwa kaondoka.
Tukiwa sisi kama wananchi, maana yake najua leo tukifungwa leo ndio basi tena shughuli inakuwa ishaisha.
Inakuisha ishi. Kwa hiyo
Hata kama tukitoa sare bado kazi inakuwa ni ngumu. Tukija hapa Mkapa itabidi yule Mwarabu tumpige ngapi? 3-0.
yani zisipungue tatu.
3-0.
Ili asitengeneze goli difference.
3-0 ili sisi hapa angalau kule yenye trade tuwe sisi tuko juu kushinda yeye.
Kwa sababu mtalingana point. Sasa kipi bora, Yanga aanze kupata sare leo au apate sare mchezo wa mwisho?
Kwa sababu mpira wa matokeo matatu, kufungwa, sare na kushinda, sisi kikubwa Yanga leo tuna ushindi. Hayo mengine itakuwa tu ni yani yametokea, lakini sisi Yanga kwa siku ya leo ni ushindi. Hayo mengine ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hebu niambie leo fullback ya kulia na kushoto aanze nani?
Leo Boka kama kawaida.
Boka achukue mbavu.
Kama kawaida.
Yule mtoto atuache kwanza.
Kama kawaida. Yani Boka tu ile ni swala kuuliza. Alafu huku angalau
Yuko Yao Kouassi, lakini yuko nani
Kwasi kama jeruhi kisha kaa sawa tayari hivi.
na mechi kubwa hizi bana, huwezi jua, wanaweza wakawa wanatuambia bado, lakini wanamficha tu Ibenge, pengine yuko tayari.
Basi Kwasi naye waanze.
Asianze Kibwana Shomari
Angoje tu leo aanze Kwasi.
au aofe uzoefu,
Aje tu leo aanze Kwasi. Kwasi leo akae huku, huku akae Boka.
akae Boka na Max pia Nzengeli.
Mzee kimbia, mikimbio kutosha.
Mechi ya mwisho hakuonekana onekana sana.
Max pia Nzengeli, mechi ambayo nakumbuka mechi ya mwisho kucheza ilikuwa mechi gani ile? Kuna mechi kama tatu ile au nne sijamuona akiingia uwanjani.
Anaumwa. Kama yupo kama kawaida
Chama pia naye mechi ya mwisho nimuona mechi ya Mazembe ndo aliumia, ila bila shaka nasikia sasa hivi Chama yuko ndani ndani.
fanya mazoezi kama.
Yaani yuko fit kabisa. Kwa hiyo ni hapa hivi leo kikweli leo tu aisee leo akazi leo wanayo Ibenge kazi anayo.
Sasa una Chama, una Pacome, una Aziz Ki, hafu na Dube.
Pacome, Aziz Ki pale yupo.
Nichagulie mmoja ambaye amsubiri mwenzake kati ya Chama, Azizi na Dube.
Kati ya Chama na Azizi na Dube.
Ambaye ni aanze.
Ambaye aanze nje.
Aanze nje. Mara 10 Chama aanze nje. Aziz Ki kati kati, ndani ndani.
Chama unamjua, lakini kwenye pasi za mwisho.
Na Chama yote ingia kipindi cha pili.
Kila pasi.
Yule Chama huwa mtama kiingia kwenye dakika za 70 70 hivi na hivi. Utaona utamu wa Chama. Na Chama kianzaga mara nyingi huwa anaona kama vile waga ni so sana.
Kwa tumpe Azizi, Pacome na Dube.
Acha tu Aziz Ki aanze, Pacome aanze, Mwamba Mfalme naye pia aanze.
Hebu nijalie namna ambavyo unamuona Clement Mzize, namna alivyowaka kwa hivi karibuni.
Kikweli bwana Mzize, uongo zambi bwana ya si hatari. Yaani tu uongo zambi jamaa. Kwa sasa hivi anasumbua. Wewe umesikia habari kwa nani wanamtaka nani wametia mzigo wa kutosha, lakini Yanga wanasema uzuri injinia naye pia tunaiko vizuri, naye pia kamuona.
Ni balaa. Wengi tu.
Ndio maana muona hata kwa swala kwamba eti wao sijui wamwachie kile rahisi. So rahisi kumwachia Mzize pale Yanga.
Maana yake wanamtaka bado afanye vitu vizuri kwa wananchi.
Bado na lile goli, muona goli la juzi lile.
Hivi ile goli ni bunduki.
Ile siku mshale ule.
Ule ni mshale. Ule diara tu, wengine hawezi kuona.
Bwana kabisa. Ule mshale ndugu yangu ule. Pale hata umweke pale unaona pale ni hawezi kuona. Tonya vuta tikisa kama nyuma huko hawezi kuona.
Maana ni mshale alafu umeenda nako tagia njiwa.
Yaani huwezi kuona. Shangaa tu kati.
Tuondoke.
Kabisa.
Brother, nakushukuru.
Amina bwana. Tuko pamoja ndugu yangu.
Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje kaka?
Shwari. Tujalie kwanza majina yako.
Majina yangu naitwa Spiliani au ukipenda naitwa Gwiza Boy, alimaarufu kama Gwiza Boy. Hapa sikio ukizaa Gwiza Boy umemaliza jomba.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi, yani mwananchi hapa ni tunagusa, tunaachia ndo kama hivyo touch, tunaenda kwao.
Mnaachia afu mnaenda kwao. Sasa leo inatakiwa mguse mwachie afu mwende kwa Ibenge. Unaona leo mechi haitakuwa namna gani?
Ya. Leo mechi tunapeleka moto mwanzo mwisho jomba. Yaani leo ni mwanzo mwisho tunapeleka moto. Yaani dakika chache tu mtu atakuwa kaumia.
Unahisi mtaondoka na ushindi leo?
Kwa mbona mapema kaka?
Goli ngapi?
Pale yani hamna goli tatu tunachukua pale chapo yani.
Ibenge ndio anayeongoza kundi kwa maana ya Alimani. Na nyie mna alama 4, yeye tena alama 10.
Ya.
Huo ujasiri wa kwamba mtaondoka na ubingwa leo na ushindi leo mnautoa wapi?
Baba si hatumuanyi mtu, tunakutana naye tutakapokutana naye tutakapotoka naye hivyo hivyo. Si hatuwazi kwamba pointi ngapi wala ngapi. Si tunajua kuchukua ushindi na tunatembea.
Unahisi nani ambaye atawanyanyua mabega Young Africa leo kwenye ushindi?
Ya pale leo nadhani tutaondoka, Pacome atakuwepo. Nadhani mapema Aziz Ki leo najua atafanya mazuri.
Yeah.
Ya.
Aziz Ki ashindwe kwenye mechi zote leo awainue.
Sisi hatuwazi jomba, tunajua kuna kufeli na nini, lakini tunajua leo atasimamia namba yake vizuri.
Una Kennedy Musonda, una Clement Mzize, lakini unaletewa Prince Mpumelelo Dube.
Yeah. Yeah.
Unahisi nani ambaye aongoze safu ya ushambuliaji Young Africa leo?
Hapo nadhani wangempa Kennedy Musonda achukue namba yake.
Asianze Dube baba.
Dube tampa kipindi cha pili Dube.
Kwa nini Dube aanze kipindi cha pili na asianze mechi?
Ili kwanza asome mchezo umekaaje, alafu Dube atatembea nao vizuri.
Kwa nini Mzize ndo asianze nje? Kwa sababu amekuwa na kawaida ya kutoka saba anafanya mazuri.
Sasa tusikalili, yani unajua tunatakiwa tuende na kipindi. Maana ukiangalia leo issue ya leo, game ya leo ni nzito. Kwa hiyo inabidi tutembee na kodi jinsi inavyokaa, ndio tunatembea nao hivyo hivyo.
Yanga akifungwa kaaga mashindano. Utajisikiaje?
Baba sisi hatushindwi jomba. Yaani hamna kufungwa leo, tunaondoka na ushindi kaka.
Leo tunashinda.
Tunashinda mapema sana.
Asante.
Poa poa.